Ebana, baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John MAGUFULI, tumezidi kuona mambo mbalimbali yakizidi kuweza kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini basi haya mambo yameweza kutofautiana kulingana na ukubwa, lakini pia uzito wa mambo hayo ambayo yamezidi kutokea hapa nyumbani baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph MAGUFULI, rais wa awamu ya tano kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tumeweza kuona kwamba kuna watu wengi sana ambao wameweza kutoa salamu zao za rambirambi na vitu kibao, lakini sasa moja kati ya habari kubwa ambayo huenda imeweza kushangaza watu wengi zaidi baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa hayati John MAGUFULI ni kwamba kuna mtu ambaye ameweza kutokea ambaye anajiita Kigogo. Ebana, huyu amekuwa akisumbua sana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram pamoja na Twitter, ambapo amekuwa akiposti posti ambazo zinamtusi ama ni za kumpondea aliyekuwa rais wa awamu ya tano Mheshimiwa hayati MAGUFULI, ambaye kwa sasa basi hatuko naye kabisa kwenye rekodi ya maisha yake ya uhalisia. Ebana, Kigogo amekuwa akiposti posti nyingi sana kila baada ya sekunde ama kila baada ya dakika amekuwa akiposti posti ambazo ni za kumchafua ama kumuongelea vibaya Mheshimiwa hayati John MAGUFULI ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, unafahamu kwamba ni kipi ambacho amekuwa akiposti kila baada ya dakika ama kila baada ya sekunde? Ebana, baki na sisi, hii ni Msafi Media. Habari njema tu ni kwamba kama bado hujapata nafasi ya kuweza kusubscribe, basi mimi nakomba tuweze kubofya neno jekundu ambalo liko chini ya video hii limeandikwa subscribe. Utaweza kuona alama ya kengele ambayo itakuruhusu kupata update na habari nyingi sana toka hapa Msafi Media. Mimi naitwa Nixon Mgeta, karibu sana. Ebana, Kigogo amezidi kusumbua sana na amezidi kuchafua sana mitandao ya kijamii kila panapopambazuka baada tu ya kuweza kutangazwa kwa kifo kwa mheshimiwa ama kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa MAGUFULI. Ebana, huyu mtu ama huyu kiumbe ambaye ana roho mbaya kinoma, yani huyu ana roho mbaya sana, maana posti ambazo anaziposti ni posti fulani hivi za kuweza kuumiza sana na kuweza kujiuliza kwamba ni kwa nini anaposti ujumbe kama huo, ama ni kipi ambacho kinafanya mpaka yeye aweze kuposti vitu kama hivyo. Hata basi mheshimiwa hayati aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alimkosea, kwa nini anamzungumzia vibaya kiasi hicho? Alimuudhi kipi hasa, ama ni kipi ambacho aliweza kumfanyia kibaya? Make haki ya nani huyu jamaa ni hatari. Huyu jamaa kweli ni kigogo, lakini basi huenda huyu jamaa na roho mbaya sana, na kama basi ni Mtanzania, huenda sio Mtanzania halisi, huenda ni Mkenya au Mganda ama ni mtu wa mataifa mengine ya magharibi. Make ujumbe anaoandika haki ya nani ni hatari sana. Ebana, aliweza kuposti ama amezidi kuposti sana ujumbe nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na moja kati ya ujumbe ambao aliweza kuposti ni kwamba aliweza kuandika kwamba ukiwa duniani tembea kwa uangalifu sana, maana Mungu ni mkali sana na ana maguvu sana. Alafu zeni akasema Mkapa aliua watu Zanzibari, Meko kaua watu Zanzibari, bala na kuharibu kabisa mifumo ya uchaguzi, system ya nchi. Alafu zeni akasema kwamba Nkurunziza kaua watu sana kule Burundi. Unaona? Alafu zeni ya kuishia hapo, akazidi kuandika jumbe nyingi sana baada ya kuweza kutangazwa kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa hayati MAGUFULI. Akazidi kusema kwamba upinzani utakufa na kufutika kabisa, Tanzania itakuwa kama Ulaya. Mimi ndiye rais niliyeweza kununua mindege. Matajiri wataishi kama mashetani. Sisi ni matajiri sana, wanatuonea wivu.
Unaona bana, huo ni ujumbe wa Kigogo, bado anazidi kuandika, na maana kwamba ni ujumbe ambao alikuwa akimwandikia Mheshimiwa hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli. Akazidi kusema kwamba haya mtakatifu Magufuli, kiko wapi sasa? Kiko wapi sahizi? Umekufa kabla ya upinzani kufa. Umekufa, umeacha upinzani bado upo. Unaona kwamba akimaanisha kwamba Mheshimiwa hayati John Magufuli kwamba aliweza kuahidi kuwa yeye akiwa kwenye uongozi wake basi lazima afanye kitu ambacho kitaweza kupelekea upinzani uweze kufa ama uweze kupotea kabisa kwenye ramani ya Tanzania. Kwa hiyo Magufuli amekufa na upinzani bado upo na utazidi kusonga mbele. Ndio kitu ambacho Kigogo huyu kiumbe mbaya kabisa, mtu ambaye ana roho saba huyu ni hatari sana huyu kiumbe. Nahisi kama vile ni simba hivi ama ni devil. Make kwa hizi jumbe ambazo amekuwa akiziandika haki ya nani, naamini kwamba hata kama ni mtu basi unayebifu haki ya nani, basi huwezi kuandika jumbe kama hizi, make ni jumbe fulani hivi ambazo amekuwa akiziandika kila baada ya dakika amekuwa akiposti, yani kiasi kwamba mitandao ya kijamii saa hizi imesimama na kuweza kumsikiliza yeye peke yake kwa kila ambacho amezidi kuwa anakiposti kuhusiana na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ambaye alifariki Machi 17 ya mwaka 2021. Sasa maswali yamezidi kuwa ni mengi sana kwamba ni kwa nini Kigogo ama huyu kiumbe Kigogo ama huyu mtu Kigogo ni mtu wa design gani? Maana unajua haonekani, na hata kama ukienda kwenye system yake ya akaunti zake za Instagram pamoja na Twitter, basi huwezi kutambua kwamba ni mtu wa design gani. Yaani amekaa kama mtu fulani hivi kama kinyonga, kwamba anabadilika rangi kulingana na mazingira ambayo aliyopo. Bana, huyu mtu ni hatari sana huyu mtu. Yaani huyu mtu basi hafai. Laiti kama nchi nzima basi ingelikuwa ina watu watano kama hawa, naamini kwamba basi Bongo tungeishia sehemu mbaya sana. Yaani tungesota sana Tanzania, haki ya nani? Maki huyu mtu ni hatari sana. Lakini hakuweza tu yani kuposti jumbe kama hizo, bali alizidi sana kuposti na kuweza kusema kwamba da, yani haya maisha haya. Kwa hiyo Meko umekuwa umefukiwa yani. Sasa ulikuwa unaumwa wenzako na kuwafunga, ulidhani utaishi milele. Unaona kwamba da, yani haya maisha haya. Kwa hiyo Meko umefukiwa yani. Sasa ulikuwa unaumwa wenzako na kuwafunga, ulidhani utaishi milele. Alafu pale kwenye picha akawa ameweka ile picha ya kaburi la Mheshimiwa hayati John Pombe Joseph Magufuli, akimaanisha kwamba yani yeye alikuwa anafanya yote hayo akizania kwamba basi hawezi kufariki ama kuaga dunia. E bana, hizo ni jumbe za Kigogo, mtu ambaye inasemekana kwamba ana itikadi moja ngumu sana na ni mtu fulani hivi ambaye naweza kusema kwamba alikuwa hamkubali kabisa mheshimiwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yani huyu alikuwa hamkubali hata robo. Maana kwa hiki ambacho amezidi kuposti iko wazi kabisa kwamba alikuwa hamkubali hata kidogo. Maki kwa hizi posti ambazo amekuwa akizidi kuposti zinaweka wazi kabisa kwamba alikuwa hana mapenzi ya dhati na mheshimiwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa sasa ni hayati. Unajua make sio poa kwa hiki ambacho amezidi kuposti. Ni jumbe fulani hivi za kuweza kuumiza sana. Make naamini kwamba kwa mtu mzalendo basi aweze kufanya kama jinsi ambavyo anafanya kiumbe huyu Kigogo. Mimi nasema kwamba huyu basi ni shetani, ni devil kabisa. Make kwa hizi jumbe haki ya nani, kama ni mzalendo basi hawezi akafanya kama jinsi ambavyo ameweza kufanya mtu huyu anayeitwa Kigogo. Naamini kwamba huenda basi na wewe tayari umekwisha pita pita na kuweza kuona jumbe ambazo amezidi kuweza kuziposti kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Instagram pamoja na Twitter. Ni jumbe fulani hivi za kuweza kutia simanzi sana na kuweza kushangaa Na tunaamini kwamba mpaka sasa hizi Watanzania bado wapo kwenye majonzi makubwa sana na bado wanaomboleza kifo cha aliyekuwa rais wao mpendwa Mheshimiwa John Pombe Joseph MAGUFULI. Lakini bado mtu kama Kigogo amezidi kuiteka mitandao ya kijamii na kuweza kuchafua jina la aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph MAGUFULI. Ebana, ni Kigogo huyu. Mimi niseme kwamba huyu sio Mtanzania na wala huyu naamini kwamba ni mtu ambaye yani haeleweki, yupo kama popo. Huenda atakuwa ni mnyama ama atakuwa ni shetani, maana sio poa kwa hiki ambacho amezidi kukiandika kabisa. Yani anatia hasira sana kwa Watanzania ambao wana mapenzi ya dhati na nchi yao. E bana, mimi sina mengi sana, naitwa Nixon Mgeta, nicheke pale Instagram natumia Nickman, lakini pia zidi kusubscribe ndani ya Msafi Media kwa habari nyingi na story kibao, lakini pia check nas pale Instagram kama Msafi Media.